Au jambo mara nyingine tena, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, popote pale ambako unaendelea kutufuata kwa wakati huu, tunakusamini sana kwa kuendelea kufuata chaneli yetu ili kuendelea kupata habari kutoka kona nne za dunia. Mtazamaji na msikilizaji, leo tunakuletea ujumbe mkuu wa gavana makamo Jean-Jacques Elakano ambaye alihutubia maelfu ya raia tarehe 30 Juni 2025, ikiwa pia ni sikukuu ya uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Gavana makamo Jean-Jacques Elakano Jogo ameendesha hotuba yake hiyo ndani ya muji wa Baraka. Nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesherekea miaka 65 ya uhuru chini ya mada isemayo amani kwa wote. Ujumbe huo wa furaha ya amani ameutoa alipokuwa akihutubia maelfu ya raia ya muji wa Baraka kupitia sikukuu ya uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pembezoni mwa Meladen Club, ambako ilikuwa fursa kwake kupongeza kazi kubwa tena ya kihistoria iliyofanywa na wazalendo. Gavana makamo Jean-Jacques Elakano Jogo anaeleza.
Ninayo furaha ya kuambia kwamba ndugu zetu ambao waliweza kutoka na kwenda kule kwa kusikiliza wito ambao niliweza kuwapatia siku ile, walienda Uvira, hapana kwenda kufanya tourisme, lakini walienda kugombania nchi, na ni kweli waliweza kutia barriere, na mpaka leo saa hii tuko naongea na mweye, adui hayawezaka kufranchir Rubicon. Unaweza wapigia mikono jameni, mikono tena mikono. Watoto wetu wazalendo, ijapokuwa umaskini hawakusede kutentation ya adui. Adui alipopima silaha akaona anashindwa, aliingia na mbinu ya pesa. Pesa zinasirkile mingi sana, pesa zinasirkile. Najua ninachokisema kama vile makamu gavana gisi pesa zinasirkile, lakini pamoja na umaskini wao, ijapokuwa wawatishie kuwapatia 300,000, 200,000, 500,000, 100,000, naweza kuambia ya kwamba hakuna hata umoya mwenye alitrairi. Walisema tunaitika kubakia wa maskini, lakini tupiganie nchi, tupiganie nchi. Na ndio maana uliona ya kwamba macho yote ya republique meme ya province iko huku, na ndio maana Mheshimiwa Liwali Jean-Jacques Purusi Sadiki alitutuma kusema mwende muangalie watoto wa Fizi, hususani wa pale Baraka, muangalie hali yao ikoaje na mutatue maprobleme mbalimbali.
Huyu ameongeza kuwa kama adui M23 angefaulu kuteka Uvira na Fizi, sehemu zingine ingekuwa kupita bila shida yoyote mpaka Lubumbashi. Kwa mara nyingine tena amepongeza vikosi vya wazalendo kwa kufunga kibambazi cha kihistoria pa Luvungi. Gavana makamo Jean-Jacques Elakano Jogo amerejea mara tena.
Wengi wako wanajiuliza etape gani sasa inabakia? Mbona hawaendi Bukavu? Mbona hawaendi Goma? Haiko ndio swali hiyo? Haiko ndio swali hiyo? Inakuwa swali yenye kila mtu anakuwa nayo. Naweza kukuambia hivi, njama yenye ilikuwa ya kwamba wakiweza tu kukamata Uvira na Fizi, njo ilikuwa barriere. Ile ingine mafasi Makalemi, Katanga, Lomami, Kolwezi, Lubumbashi ilikuwa kupita sa petrol. Ni bongo ni kweli? Nawaza mulisikia wa M23 walikuwa nasema ya kwamba le 30 juin bataifete muvile ya Kinshasa. Jamani, mkusikiaka? Leo tunafika le 30 juin abako fasi na ya muhimu tunajikuta tena hata kujongea santimetre moja hawakupima. Mafasi zingine walikuwa napima.
Lakini ukifika ng'ambo ya huku ilikuwa ile yenye tunaita Mur de Berlin, ilikuwa mlima wa Babeli.
Mwishowe, namba 2 huyo wa mkoa wa Kivu ya Kusini amepongeza Rais Felix Tshisekedi kwa kazi kubwa ya kumaliza vita kwa njia ya kidiplomasia kupitia mkataba uliosainiwa.
Kama vile gisi nilisema, journée yetu ya leo ya indépendance iko na thème moja. Ile thème ambayo tuko nayo ni amani ya kudumu kwa wote, amani ya kudumu kwa wote. Na ndio maana nakuya tena kama mtoto wenu ambaye mnapenda, ambaye mlichagua kwa wingi, kama vile gavana makamo, tarehe ya leo le 30 juin, nakuya kuambia watoto wa Fizi, nakuya kuambia watoto wa Baraka, nakuya kuambia watu wote wa province ya Sud Kivu ya kwamba vita ambavyo viliweza kutubuguza vikatutia saa tuko kilioni, vikatutia saa vile yatima, vikarudisha maisha wengine nyuma, biashara nyuma, masomo nyuma, huzuni. Nimekuja kuambia kwa tarehe ya leo, na muiandike tena sagisi nilikiaka tena kuwaita mbele na minje nakuya tena nakuya kuambia kwamba vita vimekwisha.
Nao raia wa muji wa Baraka hawakubaki kimya kufuatia sikukuu miaka 65 tangu nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupata uhuru.
Naweza nikasema kutokana na hali ya maendeleo juu ya hii miaka yetu 65 ya kusherekea juu ya independence yetu, kwa saa hizi naweza sema tuna maendeleo yoyote kutokana na hali ya wasiwasi yenye tuko nayo. Kama jana ulilala mzuri ukalamuka kwa mubaya, leo ni lazima utasema hakuna amani yote ulipata. Juu hata kuuliza ulishinda, itakuwa ni vigumu kumjibu niko salama, na wakati we hauna amani. Naweza sema kama amani iko kidogo sana, na kipindi sie tuko wazaliwa wa nchi na tuyesha pata uhuru wetu, lakini bado tungali napata amani kidogo sana. Naomba kuwakuu sana wa serikali, hakuna kitu kingine naweza hitaji isipokuwa kuomba tu amani, warekebishe mambo ya mawasiwasi ile watu tuzidi kuishi kwa amani na tuzidi kufurahia uhuru yetu yenye tuishaga tetelewa na hayati Mheshimiwa Emery Patrice Lumumba.
Mambo gani inatuma nchi rudie nyuma? Watu wanachukua mali za umma, mali za nchi kufanya kuwa mali zao pekee. Madétournement iko kila siku, corruption ziko kila siku. Alors ni mambo ambayo inaharibu nchi na mavita ambayo haikatiki, mizozo isiyojulikana mwanzo na mwisho.
Bo mie sa vile mwananchi wa RDC, hii sherehe ya leo naisherekea na huzuni juu ya nini? Kwa saa hii tuko mu kipindi mubaya juu vita na tusonga sana si Wakongomani.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunathamini kwa kutufuata mwanzo hadi tamati wa habari zetu kwa siku ya leo. Tunakusii mara tena usikose kusubscribe na kusambazia wengine ili wafaidike na habari hizi. Tunakutangazia matangazo haya kutoka moja kwa moja mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, tukutanane baadaye panapo majaliwa.